Za leseni. Walivyorudisha tozo ya leseni walitakiwa wafute service levy, lakini hawakufuta, wanaitoza mpaka leo. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanatoza kwenye gross ya mauzo yote. Hawajali umepata hasara, umepata faida, wanataka 0.03 kwenye gross ya mauzo. Kwa mfano, mfanyabiashara wa duka la jumla anaweza akauza kwa mwezi bilioni 2, lakini ana faida ya milioni 2 tu, lakini wanachukua kwenye bilioni 2. Huyo mfanyabiashara ataendelea, inakuwa ni double tax. Waziri wa TAMISEMI huko hapa, tunaomba uambie hii sheria ifutwe. Na bado tukilipa hii service levy, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado kuna sheria ndogo ndogo za halmashauri wanachaji taka, choo, mbwai, too much problem wanachaji. Kwa hiyo tunaomba hii sheria ya service levy ifutwe. Tunakwenda swala la pili. Watu wamezungumza swala la VAT hapa. Swala la VAT, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwigulu Nchemba, wewe waziri wa fedha, TRA hawawezi kuchaji kodi ya VAT, hawachaji. Ndio maana wanakuja mtaani kutusumbua, wanakula rushwa bandarini, viwandani, wanakuja kwetu, wanakuja kutuumiza. Ulishaona wapi mtu mwenye milioni 100 unamuingiza VAT? Mwigulu Nchemba unajiita dokta. Dokta wa wapi huyu? Milioni 100 unamuingiza mtu VAT milioni 100, wakati machinga anayeuza maji afikisha milioni 100. Wakati huo unamuingiza huyu ana milioni 100, huyu wa pembeni anauza bidhaa hiyo hiyo kwa bei ya chini. Wewe ukipandisha bei huzi, si utafilisika? Wanafilisika waziri mkuu, watu huko mitaani